Kwa mara ya kwanza kukutana kwetu tulikutana tukiwa chuo.
Chuo huko. Chuo gani hicho?
Ndio.
On the mic, MC Kato Kisha.
Magogoni.
Kigamboni kule ukivuka feri pale.
Ndio.
Ah, okay. Kwa hiyo mlikuwa darasa moja?
Hapana. Tulikuwa madarasa tofauti.
Madarasa tofauti. Wewe uko unasoma kozi nyingine na anasoma kozi nyingine.
Tulikuwa tunasoma kozi moja. Ila yeye alikuwa juu yangu, mimi nilikuwa chini.
Bwana alitangulia chuo.
Hey.
Afu ukaingia kama container jipya.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa welcome fest au nini hiyo?
On the mic, MC Kato Kisha.
Hapana.
Au cafeteria pale?
Hapana.
Wako wanatamani kusikia hapo.
Wanatamani kusikia nini?
Yaani hapo ambapo yani wanatamani kusikia nini kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza. Maana mama ameniuma sikio ananiambia kazi hapo hapo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kilichokutanisha kwa mara ya kwanza ilikuwa ni alinikuta tu nilikuwa nimekaa Tunajisomea, ni kweli.
Unajisomea mtoto wa watu.
Nilikuwa na marafiki zangu. Akaja akatusalimia. Ndio hapo tulipojuana. Baadaye akaomba namba kwa rafiki yangu.
Ah, okay, safi sana. Kwa hiyo wanasema salamu haiui jamani. Umeelewa sasa eh?
Ndiyo.
Kikuta watu wamekaa wanasoma, watu wamesimama sehemu wanajadili, wasalimie, huwezi jua. Kwa hiyo bwana alitoa salamu, jamani, salama hapa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wakaambia hapa salama kabisa. Basi blaza akapita siku ya kwanza. Siku ya pili anajua mwenyewe alivyojiongeza. Mungu akubariki kaka. Mungu akubariki sana. Amen. Basi tuna kila sababu. Lolote ambalo unatamani kuzungumza juu yake, kwa wazazi wake, kwa familia yake, anything?
Mimi ninachotaka kuzungumza kwake, ninaomba tu Mungu atujalie tuendelee kupendana hivi hivi, uendelee kuwa na mimi kwenye nyakati zote. Hujawahi kuniacha, umekuwa na mimi. Kingine nakupenda sana na nakuahidi nitakupenda daima.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wow. Safi sana.
Kingine ningependa kumshukuru mama yangu aliyemzaa Emmanuel Mokiwa. Asante kwa kumlea vyema Emmanuel Mokiwa. Amekuwa ni kijana ambaye anaishi kwenye misingi ya kidini sana sana. Kuna kipindi ananiambia tufunge kwa maombi kwa ajili ya mambo yetu ili yaende sawa. Nakupenda sana mama.
Amina. Umpate wapi kijana wa hivi Dar es Salaam kwa sasa?
On the mic, MC
Tumpigie makofi mama tafadhali, tumpigie makofi mama.
Hakuna.
Hakika amemlea vyema huyu kijana Emmanuel.
Amina.
Amina. Basi Emmanuel ni atusalimie kidogo. Emmanuel tusalimie kidogo, inawezekana na neno lolote kwa mke wako mtarajiwa, kwa familia yake, kwetu sisi marafiki, tusikunyime nafasi.
Asante MC. Habari za jioni.
Sawa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Adrian Mkiwa, ndo bwana harusi mtarajiwa. Mimi sina mengi sana ya kusema, lakini nashukuru Mungu kwa kuweza kunikutanisha na Miriam, kwa sababu
On the mic, MC Kato Kisha.
kwenye maisha kuna mambo mengi sana tunaweza tukayapitia, lakini mwisho wa siku Mungu naye anakuwa na sababu ya kuweza kutukutanisha. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana, sababu najua leo una furaha sana. Maana ulikuwa umengojea siku yako sana. Nafurahi kukuona umependeza. Pia umezidi kuwa mzuri leo. Sina maneno mengi sana kusema zaidi ya kusema nakupenda na naahidi nitakupenda kwenye maisha yangu yote.
MC Kato Kisha baby.